Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu az-Zahra ya sayyidata nisa'i al-alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi tufuf fanafuza fawzan azima. Lam ansa Zainab ba'da al-khadri hasiratan tubdi an-niyahata alhanan fa alhana, masjurata alqalbi illa a'yunaha kalmu'sirati tasubbu ad-dam'a uqyana. Tad'u abaha amira almu'minina ala ya walidi hakamat fina ra'ayana. Lam ansa Zainaba ba'da al-khadri hasiratan, sintomsahau binti ya Ali, sintomsahau binti ya Fatima, sintomsahau dada yake al-Imamu al-Husain na dada yake al-Imamu al-Hasan. Baada ya tukio la Karbala, alivyokuwa amesega, alivyokuwa anapambana, alivyokuwa na hali ya kutisha na mazingira ya kutisha, analia, anaomboleza kwa aina tofauti za maombolezo, moyo wake umemkauka, machozi yanamtirizika kama vile unavyoona maji yanayokamuliwa kutoka mahala, akiwa na huzni, akilia. Tad'u abaha amira almu'minin ala ya walidi hakamat fina raayana. Anamuita baba yake, anamuita Ali, anamwambia Ali, baba, njoo uangalie uone hali tuliyokuwa nayo leo, mazingira tuliyokuwa nayo, wale watu waliokuwa mabedui na watu wa kawaida leo ndio wanaotuhukumu wao, leo ndio wenye madaraka, wanatufanya wanavyotaka. Tad'u abaha amira almu'minina ala ya walidi hakamat fina raayana wa ghaba anna almuhami walkafil faman yahmi himana waman ya'wi yatamana. Ghaba anna almuhami, baba, leo hii tupo hatuna mtu yoyote wa kutulinda, tuko peke yetu, tumeachwa porini, hakuna wa kutusaidia. Baba, njoo uangalie ni nani atawakusanya hawa mayatima na kuwaangalia mayatima. Tad'u nad'u fala ahadun yasbu lida'watina wa in shakawna fala yusghi lishakwana. Tunaita baba, uko wapi?
Lakini hakuna hata mtu mmoja anayetusikia. Tukilalamika hakuna mtu anayejibu malalamiko yetu tuliyokuwa nayo. Qum ya Ali, Ali simama kutoka kwenye kaburi lako hapo ulipo. Fama hadha alqu'ud wama ahdi taghuddu anil aqdhai ajfana. Ali simama, siku zote wewe ni mtu wa kutetea, siku zote wewe yanapotokea matatizo uko mstari wa mbele. Mbona leo yametokea matatizo Ali, umelala haunyanyuki? Maneno ya Bibi Zainab anamsemesha baba yake baada ya tukio la Karbala. Qum ya Ali fama hadha alqu'ud wama ahdi taghuddu anil aqdhai ajfana. Qumu ghidaban min alajdathi wantadibu wastanqidhu min yadi albalwa baqayana. Baba nyanyuka, sisi tuliobakia uje utusaidie, sisi tuliobakia uje utuunge mkono. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ya laha min laylatin mu'limatin marrat ala banati rasulillah. Usiku huu wa leo, usiku huu tuliokuwa nao, usiku wa 11, ni usiku wa huzni, ni usiku wa kusikitisha, usiku wa huzni ambao umewapitia mabinti wa Mtume na familia ya Mtume, watoto wa Mtume. Baada dhaka al-izzi shamikh, baada ya ule utukufu waliokuwa nao Madina, baada ya daraja walilokuwa nalo kubwa. Jana tu walikuwa ni waheshimiwa, jana tu walikuwa ni watu wakubwa. Mudallalat baqina fi hadhihi al-laila, usiku huu wa leo watu hawa watukufu, masharifu wa Mtume, watoto wa Mtume, wajukuu wa Mtume, usiku huu wa leo tukizungumza, wako katika giza kali. Nuru zote za watu wakubwa hawako nazo tena, wako kwenye giza na porini, wapo katika mazingira. Mmoja nguo zake zote za thamani amenyang'anywa, amepokonywa. Mwingine nguo yake ilikamata moto wakati anakimbia mahema yalipotiwa moto. Wapo katika mazingira humatun sar'a, wale walinzi wao waliokuwa wakiwalinda leo hii tukizungumza usiku wote wako chini ya ardhi. Na Umar bin Saad alayhi la'inullah ametoa amri jioni ya leo wote waliouawa wakatwe vichwa, ili vichwa vipelekwe Sham kwa Yazidi akaonyeshwe kwamba hakika tumeua na kazi uliotupa tumeitekeleza. La muhami lahunna wala kafil. Muda huu tukizungumza, familia ya Mtume ilikuwa haina walinzi, haina watu wa kuwasaidia. La yadrina man yudafi anhunna, hawajui kama litatokea tatizo lolote nani atawasaidia. Fi hadhihi llaila, usiku huu tuliokuwa nao wa 11, Qamat alhawrau Zainab bijam'i aliyali wal atfal. Maulati Zainab alifanya kazi ya kukusanya watoto, kukusanya na wanawake, fi makanin wahid, mahala pamoja. Falamma jamaatuhum akhadha al-atfalu yanzuru ba'dhum ila ba'd, alipowakusanya wakawa watoto wanaangaliana, huyu anamwangalia yule, yule anamwangalia mwingine. Wadumuuhum tatahadar ala alkhudud, machozi yanawaporomoka wanalia. Sikulia tu, akhadhu yasaluna alhawraa Zainab, wakawa wanamuuliza Zainab, hadhihi tunadi amma aina abi. Huyu anamuuliza Zainab, anamwambia Zainab, shangazi, baba yuko wapi? Wadhaka yunadi aina ammi. Mwingine anamuuliza Zainab, ami yangu yuko wapi, mbona simuoni? Wa akhar yunadi ammata aina akhi. Mwingine naye analia, anamuuliza Zainab, kaka yuko wapi, mbona simuoni? Madha tujibuhum alhawrau Zainab. Zainab, unadhania wajibu kitu gani? Hivi ya wajibu ya kwamba saraa ala wajhi al-ard, wamekufa wameuawa, wako ardhini, ndio hilo jawabu liwe? Ama indaha jawabun akhar, au ana jawabu jingine la kuweza kuwajibu? Bi abi wa ummi, kila ninavyomfikiria mama huyu, masaib aliyokumbana nayo baada ya Karbala, masaib aliyokumbana nayo Karbala, kwa kweli kichwa kinaota mvi kabla ya siku zake. Ni matatizo ambayo sidhani kama kuna mwanamke aliyekumbwa na mabalaa makubwa kama matatizo yaliyomkumba Zainab. Naam, qamat ilaihim, Zainab akawa amesimama, akawa anachofanya anamchukua huyu, anambeba, anamtuliza. Akitulia huyu, akhadhatil ukhra, anamchukua mwingine, anamnyamazisha, anamtuliza. Hiyo ndiyo kazi aliyokuwa anaifanya Maulati Zainab usiku huu wa leo tuliokuwa nao. Maulati ya Zainab, inna tawajjahna ilaik. Maulati Zainab, tunaelekea kwako, tunatawasali kwako. Yaliyokukumba, na uhakika mtu anapotawasal na mabalaa yaliyokukumba, Mungu atakubali dua yake. Ya fakhra almukhaddirat, kama kuna mwanamke wa kujifaharisha na kuitwa kwamba ni mwanamke wa chuma, basi Zainab anayo haki ya kuitwa mama huyu kwamba ni mwanamke wa chuma. Ya sayyidati sabirat, kama kuna mwanamke aliyevumilia na kusubiri, basi Zainab la shaka kwamba ni mwanamke aliyevumilia na kusubiri. Abu Makhnaf ni katika waandishi wa historia, anasema baada ya kuuawa al-Imamu al-Husain alayhi salam, jioni hii ya leo, hajama alqaumu ala almukhayyam, watoto wamebakia hawana mtu, sasa unaweza kushambulia tu mahema yao. Walichokifanya Umar bin Saad, alitoa amri kwenda kushambuliwa mahema, mahema yakenda yakashambuliwa. Irtafaa siyahu nisa, wanawake wakawa wanalia wamenyanyua sauti. Umar ibn Saad yakatoa amri yakasema, akbisu alaihinna alkhima wadrimuha naran, mahema yao yachomeni moto, yaangusheni wakiwa wamo ndani ya mahema hayo. Ahriquha waman fiha, Hata kama ndani kuna yoyote yatieni moto. La ilaha illa Allah. Ahlul Bait ni dhambi gani wamelifanya kwa watu? Maneno haya haya ya kuchomwa moto ndiyo yaliyotolewa amri wakati wa Fatimatu Zahra alipokuwa ndani ya nyumba, alipokamata mwenje aliyekamata, akatoa amri akasema, tokeni, wa illa ahriqul baita wa man fiha, wa illa nyumba naitia moto na waliomo ndani yake. Akaambiwa bwana huyu, fiha Fatima, ndani ya nyumba kuna Fatima. Akasema wa in, hata kama yumo potolea mbali nyumba nitaitia moto. Leo yanatokea Umar bin Saad anasema mahema yao yatieni moto, wa man fiha. Faqala lahu rajulun minhum wailaka ya ibna Saad, ewe Ibnu Saad, hebu acha usifanye jambo hilo. Ama kafaka qatla al-Husaini wa ahla baiti, kumuua Husaini na wanawe wote hiyo haitoshi mpaka mahema uyatie moto? Nada bimishalin min nar. Pamoja na hayo yote akasema leteni kimwenje cha moto ili niweze liuhriqa buyuta dhalimin, la ilaha illa Allah, ili niweze kuizitia moto nyumba za madhalim. Mahema ya Ahlul Baiti, mahema ya kizazi cha Mtume yaliitwa ni nyumba za madhalim. Moto ukenda ukatiwa, ulipotiwa kwenye moto, ulipotiwa moto kwenye mahema, Zainab alayha salam akawa anakimbia, anatafuta kukimbia kwenda kwenye hema alilokuwemo Alimamu Zainul Abidin alayhi salam. Alimamu Sajjadi alikuwa ni mgonjwa, hawezi kwenda. Mahema yalipotiwa moto, Zainab akawa yuko nje amesimama karibu na hema alilokuwemo Alimamu Zainul Abidin alayhi salam. Bwana mmoja akaja akamwambia Zainab, ewe mama, mbona hukimbii, mahema yanaingia moto? Akamjibu akamwambia, ndani ya hema kuna Zainul Abidin mgonjwa. Ndani ya mahema kuna Zainul Abidin al-Alil, kuna Zainul Abidin mgonjwa, ndiyo maana siwezi kukimbia, niende wapi? Fafararna banatu Rasulillah, mabinti wa Mtume wakakimbia, watoto wa Mtume wakakimbia, wote wanamkimbilia Zainab alayha salam, huku moto unawashambulia. Jaat bihim alhayrau Zainab, Haurau Zainab ila al-Imam Zainul Abidin. Haura Zainab akawakusanya akaja nao kwa al-Imam Zainul Abidin, wa hiya taqul ya baqiyat al-madin, ewe Zainul Abidin, ewe uliyebakia katika watu watakatifu, wa thimala albaqin qad adramu an-nara fi madaribina fama ra'yuka fina. Zainul Abidin, mahema wameyachoma moto, je, tufanyeje? Maulati Zainabu unayemtaka ushauri ni mgonjwa, hawezi kufanya lolote. Al-Imamu As-Sadiq alayhi salam katika maisha yake alikuwa mwenyewe mara kwa mara katika mambo aliyokuwa anayakumbuka na yakimuhuzunisha na yakimtoa raha na kumkosesha amani, ilikuwa ni tukio la kutiwa moto baada ya kuuawa Husaini mahema ya Ahlul Bait. Mwenyewe mara kwa mara akiukumbuka msiba huu, na ulikuwa ukitokea msiba basi akikumbuka yaliyowapata Ahlul Bait katika kuchoma mahema yao baada ya kuuawa al-Imamu al-Husain. Mansuru Dawaniqi, mfalme aliyekuwa anatawala wakati huo, alitoa amri siku moja akawaambia wafanyakazi wende wakaitie moto nyumba ya al-Imamu Zainul, nyumba ya al-Imamu Sadiq alayhi salam. Fajau bilhatab, wakaja na kuni, fawadauhu ala babi dari al-imam, wakaziweka kwenye mlango Alafu wakawasha moto, adramu fihi nar, moto ukaanza kukamata kwenye nyumba, ukenda mpaka vyumba vya chini ambavyo ndio wako watoto. Moto ulipofika chini, watoto wakawa wanatoka na kukimbia. Wartafaat aswatuhunna, sauti wakawa wanalia watoto kwa moto ulioingia chini kwenye vyumba. Alimamu Sadiq alayhi salam bi abi wa ummi akatoka, wa alayhi qamisun wa izar, akiwa amevaa kanzu na shuka amejikaza, ameikaza. Wa fi rijlaihi na'lan, huku amevaa ndala. Hakuna mtu alikuja kumsaidia kuzima moto Alimamu Sadiq alayhi salam. Jaala yukhmidu an-nara wa yutfi'u al-hariq, mwenyewe imamu akawa anauzima moto peke yake, hata qada alaiha, mpaka akamaliza kuuzima moto. Imamu akalala salama. Asubuhi watu wakawa wanakuja kumpa pole, fawajaduhu hazinan kaiban bakia, wakampata alimamu Sadiq amehuzunika, analia, hana raha. Faqalu mimman hadha at-ta'athuru walbuka, kwa nini umeathirika? Kwa nini unalia? Kwa nini unahuzunika maulaya wa sayyidi? Amina aljur'ati allati alaykum ahla albayt, ni kwa sababu ya haya matatizo yanayowakumba. Walaisa minhum biawali marra, lakini hii siyo mara ya kwanza kupata matatizo. Faqala alimam, naomba ulisikilize jawabu la alimamu Sadiq linalomuhuzunisha na kumliza kila mtu anayewapenda masharifu na kizazi cha Mtume. Alimamu Sadiq akasema, la walakin lamma akhadhat an-naru ma fi dahliz, moto ulipofika chini ya vyumba ukakamata wanawake wakawa wanalia. Nadhartu ila nisai wa banati yatarakadna, nikawaona mabinti zangu na watoto wangu na wanawake wanakimbia kwenda kule na kule. Wa min makanin ila makanin, na kutoka mahala hapa kwenda pengine. Fatadhakkartu firara ammati wa iyala jaddi al-Husaini yauma Ashura, nikakumbuka moto ulipotiwa kwenye mahema ya shangazi yangu Zainab, moto ulipotiwa kwenye mahema ya babu yangu Alimamu al-Husain siku ya Ashura, wakawa wanakimbia watoto wa Mtume kutoka kwenye hema hili kwenda kwenye hema jingine. Ndicho kinachoniliza, kinachoniliza sio moto uliounguza nyumba yangu. Maulati ya Zainab, Alimamu Ridha alayhi salam, Alimamu Ridha alayhi salam alitembelewa ni Du'bal al-Khuzai. Alipomtembelea akamwambia Du'bal, ya Du'bal, anta nasiruna wa madihuna, wewe ni mtu unayetunusuru sisi, ni mtu unayetusifu. Hebu naomba unielezee matatizo, naomba unisomee mashairi kuhusu Ahlul Bait, la ilaha illallah. Du'bal akamwimbia al-Imam Ar-Ridha mashairi yanayojumuisha matatizo yaliyowakumba Ahlul Bait katika tarikh. Akamwimbia, afatimu law khilti al-Husaina mujaddala waqad mata atshanan bishatti furati idhan lam lalatamti al-khadda fatimu indahu wa ajraiti dama al-aini fil wajanati. Hafatimu, ewe Fatima, ewe Zahra, ewe binti ya Mtume, lau ungelimuona Hussein alivyokuwa yuko ardhini, ametupwa pale, hajiwezi, ni mwili hauna kichwa, siku tatu umebakia, hakuna mtu wa kumzika al-Imamu al-Hussein. Banu Asadi wako jirani, Banu Asadi wanasema usiku wanatoka wanaangalia, wanaona katika watu waliouawa pale Karbala uko mwili mmoja unatoa nuru kutoka ardhini mpaka mbinguni. Ni mwili wa nani? Ni mwili wa Alimamu Hussein alayhi salam. Dobala anamwambia Alimamu Ridha, Fatima, lau ungeliona hali ya Huseini pale chini na kifo chake akiwa na kiu, lalatamti lkhadda Fatimu indahu wa ajraiti dama ala aini fil wajanati. Fatima angejipiga uso wake, Fatima angetoa machozi. Afatimu qumi yabnata alkhairi wandubi, Fatima nyanyuka uomboleze msiba wa wanao uliowakumba Karbala. Nujuma samawati biardhi falati. Waliouawa Karbala ni watu watakatifu watupu, hakukuwa na mtu wa ovyo ovyo. Lakini Fatimatu Zahra maulati, nyanyuka, matatizo yaliyowakumba Ahlul Bait siyo mahala pamoja. Quburun bikufanin wa ukhra bitaibatin. Makaburi yao yamezagaa kila mahala. Makaburi mengine yako Kufa, makaburi mengine yako Madina, makaburi mengine yako Fakhna laha salawatin quburun bijambi nahri fi ardhi Karbala. Akamwimbia Alimamu Ridha mpaka akafika kwenye beti zinazosema banatu ziyadin fil qusuri masunatun wa alu rasulillahi fil falawati. Zahara nyanyuka, imekuwaje kuwaje? Bani Umayya leo ni wafalme wa mistarehe, watoto wa mtume na kizazi cha mtume leo wako porini. Inna lillah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tub alayna ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tuelekee inshallah, tueleze, tupeleke matatizo yetu kwa al-Imamu al-Hujja mara saba kwa pamoja. Amman yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu su, kwa nia kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amuondolee, kila mwenye hali mbaya maisha Mwenyezi Mungu airekebishe, na kila aliyekuwa na matatizo katika familia yake, dukani kwake, ofisini kwake, shambani kwake, Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo hayo. Tuelekee kwa Imamu al-Hujja kwa aman yujibu al-mutarra. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Amman yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Amman yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Amman mutarra idha da'ahu wa ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya arhamar rahimin.